You're married to this person, you go for a honeymoon, he does not touch you. You sleep on the same bed, he does not touch you. Then you hear him advising other men that women want to be disrespected in the bedroom. Mpindue kama nyama, sijui kwa nini. And you're like, you never pindued me. You don't see how you'd react. You'd react because in hindsight, nilibonga joy story na nasema, I don't think it was a setup. I think it was a provocation. Like, this woman has heard you talk so much till askie you advising men of how they should treat their women in the bedroom, and she's like, you never touched me. Let me react and say this guy is full of shit. And that's how she came out and she was like, this guy is full of shit.
That probably, I also feel like that was, you're provoking people to come out and now respond to you. I guess that also was a thing.
Because
But again, let me just say, and whatever the intention for that podcast was, whether it is to click for views and whatever, at the end of that podcast, us guys were talking about it here, tutaenda tukule lunch.
yeah. Yeah. Yeah.
Sindio? Then we'll move on. But that family, that Mwakideu family, all those relationships in between, hawataenda wakule lunch. Let me tell you, in fact, mimi ningekuwa hiyo familia ya kina Mwakideu, acha nikuambie, hata kama nini nanifanyikia, ni mdomo yangu nimefunga, siwaambii. Juu mtaenda tu kufanya kitu hapo, nijipate niko kwa podcast. Mimi, by the way, let me tell you, hata, in fact, I'm not even introducing any of my boyfriends, if at all, to them, because wataanza kutafuta content. Like, there's a line, guys, there's a line where we are like, this is content, this is a show, and then there's family.
Yes.
Just respect your family in whatever sense.
But sinile haujaisikia sema ikutoke. So si alisema ikamtoka.
Yeah, but kusema si issue, ni unasema wapi. Mimi nani amekwambia siongeangi juu ya ma ex wangu? Ni ile tu utanipata nikiongea juu ya ma ex wangu kwa podcast live, tuna ati upload hiyo kitu YouTube. Then haiwezi. I don't know, I feel like that if people would just keep their families out of their professional lives, because you see, even Burale, what he did, alikuwa anajaribu kuboost professional life yake by using the marriage.
Yes. Family.
Ati yo, unajua marriage yangu, oh, ningelani hivi. So na the moment sasa unaona sasa kuna gray area, juu sasa hatujui tufanyaje, because tena also amejibrandia ni life coach. Sasa unajua we are asking like life coach, tunasikia ulikuwa unaomba pesa, tunasikia, not tunasikia for sure hauna bibi, mlikosana. Sahii tunaanza kuambiwa vitu zingine na huyo ex wako. I mean, like whose life are you coaching?
Maybe nini hiyo life inaitwa Manchester United. Iko na a few wins. Enyewe kwanza si ni 13 years. The last time Manchester walishinda league ni when? Si ni huko?
20, 2013. Yeah, 14.
Yeah, it's close to 13 years.
Almost that.
I just think it was unnecessary, and me, I would continue encouraging people
Yeah.
Mm.
to keep their affairs away from the public.
Okay.
And unless you have been pulled by the public through a public whatever, something that really probes you to come out and say, stop this, and this is a...
Makes sense. Yeah.
But yani, absolutely no one. No one called you to sit on a podcast to talk about how this guy used to watch gay porn. Alafu boom.
But I think pia huwezi angalia the other side where
And by the way, when she said gay porn, did she mean gay porn a man and a man or a woman?
yeah, man, man.
Alisema man and a man, juu mi
Man, man, yes.
Mm.
nilisikia gay porn.
Jinsia moja, wanaume.
Yeah, lakini alisema jinsia moja ya wanaume.
Yeah, wanaume.
Yeah, ni fimbo mbili.
Yeah. Fimbo mbili jo.
Damn! Hey, huyu dem alisema.
Unaga ile ngoma majuzi nilikuwa naimba hii ngoma.
Mi nilisikia tu kitu kama jinsia moja, and then I was like, also gay porn, like I know a lot of guys who like watching, girl on girl porn and whatever.
Mm.
So I mean, it could be, but alisema jinsia ya wanaume.
Yeah, watu wawili.
Yeah.
Hata nikumbuka niliwatch hiyo interview alafu nikaanza kuimbia wife hii ngoma. Wife akawa anajua ni real. Fimbo ya Nyayo yatuongoza kwenda wapi?
Kwani how old is your wife? Ajui hiyo ni wimbo ni real?
Wife ni myang. Yeah. Nasikia hiyo?
Au hiyo lazima kwe like 21, sinajua hiyo wimbo.
Unakumbuka hiyo? Kwenda 21 kwani mimi? Mimi ile inaitangwa ile cradle sijui what.
Ama ako 18. Cradle snatcher.
Si, wife iko si iko hata huyu ajui hiyo ngoma.
No, kama ajui Fimbo ya Nyayo.
Unajua ngoma?
I don't know if you
And he's 34.
Ah, bana, how old are you?
34.
Unajua ngoma kweli?
Sijui.
Fimbo ya Nyayo
Hujui Fimbo ya Nyayo?
Sijui.
yatuongoza kwenda wapi?
Hata history ya kubeba mafimbo si ilianzanga na hiyo, ilipopulariziwa na hiyo ngoma.
But other Kanu ya Nyayo
Yeah.
nini, of course I know other Kanu songs, eh, but hiyo just escaped me. Maybe ili hit kwa nini, kwa rotation ya Mwaf.
Okay. Anyway, I wish them well.
Mwaf is super old though.
Mwaf, how old are you?
So no maana na relate na hizi ngoma.
45.
Mwaf is like, tuko age mates hivi hivi.
Yeah.
Nah.
So nini? See, but yeye anasahau like back in the days hakukuwa na FM. So it was only
Yeah, kukuwa na FM
Hakukuwa, yes.
KBC.
by the way.
So KBC used to play these songs.
Hizo MW, yes.
FM ilitokea 95, 96 hapo. Yeah.